Mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Makueni sawa na kaunti zingine imepelekea kaunti hiyo kusaka suluhu kwa tatizo hilo ambayo ni mtandao wa ardhi.
To be the invoice. So I click.
Yes.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mtandao huo, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior amesema kuwa kaunti hiyo imeshuhudia migogoro ya mashamba mara kwa mara, ambapo watu wamelalamika kulipia mashamba ingawaje malipo hayo hayapo kwenye rekodi. Mtandao huo unanuia kupunguza au kukomesha visa kama hivyo vya kifisadi.
Kuna watu wengi ambao wamekuja wana malalamishi. Sisi tumekuwa tukilipa, akona receipt, lakini kwa record hiyo pesa haijaifika katika county. Such is the same. Wala unakuta watu ni wazee wale vikongwe, mtu anataka ameficha title deed mahali kwa mattress. Siku ile anaenda kuuliza title deed yake ama afanye search, anakuta title deed ibadilika kitambo. Nataka kubadilisha haya maneno.
Mtandao huo unanuiwa kumwezesha mmiliki wa ardhi kulipia ada hitajika akiwa alipo bila kutembelea afisi za ardhi, suala ambalo litawasaidia kuepukana na ufisadi.
Enables citizens to be able to register, to be able to apply for permits, to be able to request for clearance, and many other land processes. So it means that our citizens will no longer have to come to our offices. Our citizens will no longer have to depend on the 8 to 5 working hours. They can undertake all processes, matters, land at the comfort of their homes.
And the only way to stop wars, public utilities inaenda, churches fighting with one another, churches fighting with the public, project zetu zingine zimekwama kwa sababu ya mambo kama haya. I want to finish these issues.
Sasa wakazi wa Makueni wamesema kuwa wamepata afueni na kuwa wana matarajio kuwa hilo litaleta mabadiliko mema katika sekta hiyo.
Hii itasaidia mtu popote pale atakuwa analipia bila kuja kwa ofisi. Pia tunashukuru gavana wetu kwa kutupatia huu mtandao, sababu mambo kama corruption haitakuwa tena.
Zile za public utility hizo zote wameenda tena wakauza. Tuna mahali ya hospitali, hata dams wameuza. Kwanza juzi kulikuwa na kesi ya damu. Kwa hivyo bwana gavana atatusaidia sana, kila mtu ajue ile kitu yake na mwananchi ajue zile vitu za public utility.
Tulikuwa na shida ya watu kusema wamepoteza stakabadhi zao, zimefichwa, hazipatikani. Na kwa hali ambayo tumeanza sasa, inamaanisha ya kwamba hakuna mtu yoyote atakuja kusema amepoteza stakabadhi zake kwa sababu zitakuwa katika hali ya mitandao.
Immaculate Karimi, Undugu TV.